Mwaniaji urais wa Kenya Kwanza William Ruto ameendeleza siasa kaunti ya Turkana huku akiendelea kuwasuta wapinzani wake dhidi ya kile anasema ni kuingilia kazi ya tume ya uchaguzi nchini. Ruto akisema wana imani na utendakazi wa IEBC kusimamia uchaguzi mkuu wa mwezi ujao. Chemutai Goin anaarifu.
Masuala yanayohusiana na uchaguzi wa Agosti 9 yalitawala ndimi za wanasiasa wa kundi la Kenya Kwanza walioendesha kampeni kaunti ya Turkana. Kundi la Azimio likisutwa baada ya kusema kuwa halina imani na tume hiyo.
Nyinyi mlikuwa mnataka kuvunja judiciary kutumia BBI. Nyinyi mlivunja ile commission ya Kivuitu, mkavunja ile commission ya Hassan. Saa hizi mnataka kuvunja commission hii ya Chebukati kwa sababu hamutosheki. Nyinyi mnataka ile commission inafanya kazi yenu. Kenya inataka commission independent ambayo itafanya kazi kulingana na katiba, sio kulingana na matakwa ama maslahi ya mtu binafsi.
Elections are set for 9th of August. The country is ready. IEBC is ready. Elections will go on with or without your participation.
Ruto akisema wao wana imani na IEBC kufanikisha uchaguzi wa mwezi ujao.
Wacha kusumbua IEBC. Hamushindani na Chebukati, hamushindani na IEBC, mnashindana na huyu hustler. You better face me, wachana na IEBC. Nyinyi kujeni tuangaliane macho kwa macho. Tutawashinda asubuhi na mapema tarehe 9 mwezi wa 8.
Ruto pia akipigia debe sera zake za uchumi, akisema ana jawabu la kizungumkuti cha ongezeko la gharama ya maisha.
Njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kupunguza gharama ya chakula. Kupunguza gharama ya chakula ni kumsaidia mkulima azalishe chakula zaidi. Na njia ya kumsaidia mkulima ni kumpatia mbegu, tutampatia mbolea, tutapunguza gharama ya mbolea kutoka 6,000 mpaka shilingi 2,000, ndio tuwezeshe wakulima wetu watuzalishie chakula, chakula ifike hapa sokoni kwa bei nafuu.
Nalo kundi jingine la Kenya Kwanza lilikuwa Meru, walikosoa wenzao wa Azimio.
Rais wetu tuliyechagua alitusaliti na akaenda akatafuta mtu ya upinzani, akafukuza Ruto, akafukuza Muturi, amefukuza Kindiki, amefukuza Duale, amefukuza marafiki zake zote, akabaki na watu ya Azimio State House. Kweli si kweli?
Kundi la Kenya Kwanza linashikilia kuwa ingawa wengi wao walikuwa katika serikali ya sasa, baadhi ya mapendekezo waliokuwa nayo kwa serikali hayakutiliwa manani, huku wakitaka wenyeji wa kaunti hii ya Turkana kuwaunga mkono ili kufanikisha ile miradi waliosema watatekeleza. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, katika jiji la Lodwar, kaunti ya Turkana.